Niwashukuru sana wenzetu wa Red Cross kupitia kwa rais wa Red Cross ambaye tunaye hapa. Tangu ameingia kwenye nafasi hii tumeona juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hii, na leo mmetusaidia magari matano yatakayokwenda kwenye kila halmashauri kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa corona. Nawashukuru kwa kutimiza jukumu lenu la msingi katika kipindi hiki muhimu sana ambacho jamii yetu inawahitaji kwa kiwango kikubwa sana. Uamuzi wenu wa kutoa magari matano kwenye kila halmashauri, gari moja, ni uamuzi muhimu sana. Wananchi wetu wanahangaika na shughuli za kutafuta mkate, uchumi. Wakati mwingine hawana muda wa kusikiliza redio na television. Lakini wako wananchi vijijini hawana redio, wengine hawana TV. Kwa hiyo mmetuunga mkono katika eneo muhimu sana. Tunawashukuru sana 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 katika jambo hilo. Magari haya yatatusaidia kuwatoa hofu wananchi, kuwaelekeza hatua stahiki za kuchukua, tahadhari za kuchukua, nini wafanye na nini wasifanye. Mheshimiwa Rais ameelekeza tuchape kazi. Wako watu ambao wameamua kila kukicha wao wanafanyia siasa corona, kila kukicha siasa ni corona. Ni kana kwamba wananchi wetu hawahitaji maji, hawahitaji elimu, hawahitaji chakula. Siasa imekuwa ni nini? Ni corona. Na rafiki zetu wale kina Zitto kina nani, kila akiamka anaandika tu corona corona. Yaani ni kama chama chao ni chama cha corona. Lakini mimi naelewa tumefanya kazi kubwa kama serikali chini ya rais wetu. Kwa hiyo hakuna ajenda kwenye maeneo mengine. Sasa ajenda ni za kutafuta zile za kuja ghafla ghafla. Funga, funga, funga uchumi, watu wakae ndani, watu wakae wapi? Kwa hiyo wamekuwa ni wanasiasa wa corona. Wakati nchi za wenzetu watu wanaungana na serikali na wananchi, wao kazi yao ni kuelekeza mashambulizi, kazi yao ni kupinga. Lakini leo hii dunia inashuhudia wale wote waliokuwa wamefunga uchumi, wamefungia wananchi ndani, ikiwemo nchi kubwa duniani, wanafungua uchumi, watu waende kufanya kazi. Sasa rais wetu alipochukua maamuzi haya, watu walimbeza. Lakini niwahakikishie tu, mimi nimegawa mwaka jana vitambulisho vya wamachinga 60,000. Ukitangaza kufungia uchumi, machinga wote sasa hivi wangekuwa wamepoteza kazi. 60,000 kwa kuanzia tu overnight. 60,000 wako nyumbani, mwenye mke, mwenye watoto anasomesha, mwenye mama anaumwa, tayari umeshamvunja miguu ya kuweza kusaidia familia yake. Masoko yote, kina mama na kina baba wote wangepoteza kazi. Restaurant, maduka, madereva, kila mtu angepoteza kazi, na wengine biashara zao zingeanguka na ingechukua miaka kuzirejesha tena katika mstari. Sasa wanasiasa wajinga, mimi nawaita wanasiasa wajinga, wanahitaji kuelimishwa, hawawezi kuyaona haya. Na mimi niwaambie, miongoni mwa wanasiasa walitamani uchumi ufungwe, watu wafe kwa njaa, watu wapoteze kazi, watu wapoteze biashara zao, watu wapoteze mitaji yao, ili wapate ajenda ya kwenda nayo kwenye uchaguzi. Sasa Tanzania lazima tuwe tunaelewa vitu hivi. Mtaji wa mwanasiasa uchwara ni shida za wananchi. Wananchi wakiwa hawana shida, wana maji, wana nini, mambo yanaenda vizuri. Mwanasiasa mwenye njaa na kiu na uroho wa madaraka hawezi kupata.
Sasa nyinyi mmetusaidia kwenye elimu hii kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wengine, Mheshimiwa Kasesela anajua, wametengeneza mitandao ya kupotosha. Iringa wamekufa watu sijui 21. Hospitali zimefurika. Ujinga mtupu. Kwa hiyo Rais wa Red Cross, mimi nakushukuru sana. Magari haya yatatusaidia. Na mimi nimezindua kazi iendelee kufanyika.